Ndio maana ukijifunza kuombea watu wako wa karibu, ni rahisi kujua Yuda ni yupi, Petro ni yupi, afu Mungu atakupa hekima ya kuishi nao.
That's why we learn to pray for the people close to you. It's easy to know who is Judas and who is Peter. Then God will give you the knowledge to live with them, the wisdom to live with them.
Kwa sababu hadi marafiki, Mungu anatoa marafiki.
Because even friends, God gives friends.
Biblia inasema Yesu alienda mlimani kuomba.
The Bible says Jesus went to the mountain to pray.
Alivyoshuka alipewa upako wa kuchagua watu.
When he sat on the mountain, he was given the anointing of selecting people.
Alivyoshuka, alivyochagua watu, alimchagua mpaka Yuda.
When he chose people, he chose even Judas.
Upako ulimuongoza kumchagua Yuda.
The anointing led him to choose Judas.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa macho ya kawaida unaweza kumpiga teke, kaambia Yuda, kaa mbali na maisha yangu.
By normal eyes, you may kick him and say, Judas, stay away from my life.
Lakini bila Yuda hakuna msalaba.
But without Jesus, there's no cross.
Kuna maandiko ambayo Mungu amekupa, kuna baraka Mungu amekupa, mpaka awepo Yuda ndio uzitimie.
So there are verses God has given you. There's blessings God has given you. Also Judas to be there for it to be fulfilled.
Kwa hiyo usiwe mwepesi kuwafukuza wakina Yuda.
So don't be easy to chase away like Judas.
Kaa nao.
Stay with them.
Kuna baraka fulani, wao ni milango sehemu fulani.
There's certain kind of blessing. They are doors in a certain place.
Tunaenda sawa sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa mwepesi kwamba Mungu amenionyesha wewe ni Yuda.
If you're easy, that God has shown me that you are Judas.
Yesu alikuwa anajua kwamba yule ni Yuda.
Jesus knew that that was Judas.
Na ndio maana alisema mmoja wenu atanisaliti.
That's why he said, one of you will betray me.
Ila hakusema toka.
But he didn't say, go away.
Njoo kwa Wakristo wa leo.
Come to today's Christian to know that you are a betrayer.
Agundua wewe ni msaliti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaa naye mpaka kile ambacho Mungu amepanga kitimie kitokee.
Stay with this person. To the point God has planned for it to be fulfilled, to happen.
Huyo Yuda atumike kukupeleka msalabani ili ushinde taji lako.
That Judas will be used to take you to the cross for you to win your throne.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usichague marafiki kwa kuangalia.
Don't choose your friends by looking.